Asante. Waheshimiwa waombolezaji wote, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Bwana ni mwema na wakati wote. Jina la Bwana liweze kutukuzwa sana kwa ajili yetu sisi sote. Ndugu yangu makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa, kijana wetu, mtoto wetu John Heche, napenda nikupe sana pole wewe na viongozi wako wote kwa ngazi zote, kuanzia taifa mpaka ngazi ya chini kabisa kwenye matawi. Ninaomba Mungu akupe ujasiri mkubwa na uvumilivu, kwa sababu kijana wetu, mtoto wetu wenyewe, ndugu yangu kipenzi Swezi alikuwa ni dereva aliyekuwa akijua wewe ni bosi wake, lakini wewe ndiye baba yake uliyekuwa ukimtunza, na hivyo alitumia juhudi kubwa sana. Alikuwa mwaminifu kwako, alifanya kila aliloweza kuhakikisha John unakuwa katika mikono salama. Madereva huwa ni watu ambao ni lazima watetee watu na viongozi wanaowaongoza, na Swezi alilitekeleza hilo. Lakini nataka niwaambie, Swezi ni kijana ambaye wazazi wake wote waliondoka, lakini Swezi alikuwa ni kijana ambaye hata baba mkwe wake na mama mkwe wake hawapo. Mke wa Swezi alilitumia jina la Swezi kama ni baba yake na ndiye mama yake. Ninaomba tusimwache mjane huyu, tuendelee kumshikilia wote. Ameachiwa watoto, atakwenda wapi? Hana baba, hana baba mkwe, hana mama, hana mama mkwe. Hawa umepitia kikombe kigumu. Naomba uendelee kumtegemea Mungu. Wewe ni mwanakwaya mzuri, mwana Dorcas, unatetea kanisa lako. Usimwache Mungu kwa sababu Swezi ameondoka. Endelea kumshikilia Mungu, lakini usimwache John. John ni baba yako, wakina Heche ni ndugu zako, wamekufanya unakuwa na mji. Usiwaache. Ninaumia mimi kama mwenyekiti wa UWT mkoa wa Mara, John Heche, nitaungana na wewe wakati ukiweka pale jiwe na kutengeneza, mimi nitakusapoti mifuko 20 kwa ajili ya kumjengea mke wa marehemu, na yeyote atakayekuwa tayari tumshike mkono mke wa Swezi. Ni hayo tu. Mungu atubariki sisi sote. Kwake tulitoka na kwake tutarejea. Jina la Bwana litukuzwe sana. Asanteni.